Na yanayojiri. Zaidi ya familia 3,000 katika maeneo ya Gazi, kaunti ya Kwale kule kusini mwa pwani, wameachwa bila makao baada ya nyumba zao kubomolewa chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa polisi. Kufikia sasa haijajulikana aliyeidhinisha ubomozi huo, huku viongozi wa Kwale akiwemo mbunge anayeishi maeneo hayo wakisalia kimya. Mwanahabari kutoka ukanda wa Pwani Tobias Chanji yupo maeneo hayo hivi sasa na anatuarifu. Chanji, labda kutuarifu tu na kinachojiri hivi sasa kwa watazamaji wetu.
Kaunti ya Kwale ambapo nyuma yangu tu ni maafisa wa polisi na wakazi wa eneo hili la Gazi. Kumbuka kuwa ubomozi umeanza hii leo alfajiri, na hawa wakazi wanasema kuwa hii imekuwa ni ardhi ambayo wamekuwa wakiishi hapa kwa muda mrefu, lakini wanashangaa kuwa kuna watu ambao wameletwa kuanza kubomoa makazi yao. Labda nipate tu tuelezee taswira kamili ya mambo yalivyokuwa. Tuanze na majina yako.
Naitwa James John Muhunzi, mkazi wa Gazi. Kilichopo hapa ni maonevu, kwa sababu tunachokiona hapa sisi, walikuja jana watu wa pawa wakakatazwa wakaenda na polisi, lakini leo saa 11 asubuhi tumeona ugeni ambao si wa kawaida. Mapanga vijana kama 200 na mapanga, polisi na viongozi baadhi ambao wamesimama kando bila taarifa, wakaanza kuvunja manyumba, na cha kushangaza wavunjaji wanaiba mpaka ma TV na simu na kila kitu. Sasa je, hii mambo ni ya serikali? Kama ni serikali, mbona wanakuja watu ambao wana mapanga, wanaiba simu, wananyanyasa vijana, wananyanyasa kina mama? Sasa tunataka kujua kutoka kwa serikali, huu ujio ni wa serikali ama ni wa uhuni wa kawaida? Kwa sababu hatuoni viongozi wetu wakiwa hapa, hatuoni gavana, hatuoni mbunge, hatuoni kansela. Mbunge amekimbia na anakaa eneo hili. Sasa tunataka kujua ni kina nani, huu ugeni ni wa vipi na uko chini ya ulinzi, na tumewekwa chini ya ulinzi na polisi zaidi ya 200 300. Tunataka kujua kutoka serikali, mtatusaidiaje hapa kama wakazi wa Gazi?
Ni ardhi kiasi gani na mbona wanataka muondolewe?
Ni ardhi kubwa sana kiasi kwamba hatuwezi kuiongea, lakini kuna ardhi eka 300 ambazo zimetolewa kwa wananchi. 600 300 walizitoa, lakini kipande ambacho kimetolewa upande huu walisemekana watatoa ardhi heka 3,000 ambazo hizo bado wananchi wapo, na hizo ndio zinavunjwa mpaka stima inatolewa, na stima ililetwa na serikali. Je, kama serikali wameleta stima, mbona waje tena waitoe na wavunje nyumba za wananchi?
Naam, shukrani. Acha niongee na mama hapa kidogo kabla ya kuongea na mzee. Tuanze na wewe, majina yako. Sogea sogea mama, yogopa. Labda tuelezee umeishi hapa kwa muda mrefu gani?
Mimi nimeishi hapa kwa muda wa kama, sidhani, wazazi wangu waliingia hapa kutoka 1964. Hawa sio kwamba sisi ni watu wageni hapa, na wanaohusika na hii shughuli kwa hakika hasa ni watu ambao ni kwamba wanataka tu kujinufaisha na hii sehemu, kwa sababu watu walioko hapa sio watu wageni. Na alafu cha kushangaza ni kwamba mbunge mwenyewe anatoka katika sehemu hii, haifiki hata mita 3 kutoka pale, kwa mita 300 kutoka kwa hii sehemu, na alafu sasa hii haonekani hata kutetea watu wake ambao walimpigia kura. Tumeona hawa wamekuja na wauni kutoka Kisauni, vijana mapanga waje kwa sasa. Hiyo ni nini kuleta kwa jamii? Ni kutaka watu wauane ama ni kufanya nini? Hawa ni kwamba tena ni kwamba wanaiba, wanapovunja wanaiba na wanawatetea. Ni kwamba kwa hiyo kuna viongozi ambao wanataka kujinufaisha na hii sehemu, ambapo hii sehemu ilikuwa si kwamba ilikuwa ni halisi na halisi imeisha. Sasa wanataka kuinyakua kutoka kwa wao wananchi wajinufaishe wao, na ndio maana wameleta askari hapa asubuhi ya saa 11 watu wanaanza kuvunjwa nyumba na notice ambayo mtu hajapewa. Kama ingekuwa mtu amepewa notice tungejua kwamba ni miezi mitatu mtu amepewa kama notice, akae akijipanga, lakini mtu amelala tu kuamka anavunjiwa nyumba. Hakuna court order, hakuna nini, hakuna lolote ambalo litakuwa limempatia mwana.
Naam, wacha niongee na nyanya kidogo. Majina yako ni?
Mimi naitwa Martina Kijani, mkaaji wa hapa Landi. Mimi nimezaliwa hapa na mimi na wazazi, na watoto wangu, na mimi na wajukuu na utukuu. Hivi leo naambiwa nihame niondoke niende wapi? Ikiwa na mimi nimezaliwa hapa. Tokea wakati wa Shemi, tokea Jafalali, watu tuko hapa.
Tumalize na wewe mzee, majina yako.
Hata mimi kwa majina naitwa Abdalla Koi. Mimi pia ni mkaaji wa hapa Kitaruni. Lakini la kushangaza ni kwamba sisi tumelala tu na kuamkishwa kuanzia saa 10 za usiku, kukiwa kuna GSU wengi ambao wameletwa hapa ama vikosi tofauti tofauti vya askari ambao wamekuja hapa pamoja na genge la wahuni ambao wanatuvunjia nyumba zetu hapa. Na sisi ni wazaliwa wa hapa kwa huo miaka yote ambayo tumezaliwa hapa. Sasa mpaka sasa tunashindwa, kama tunatolewa hapa sisi saizi tupelekwe mahali gani? Wakati sisi pia ni wana Kenya kama vile ambavyo tuna haki ya kukaa mahali ambapo ndio tumezaliwa hapa. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo halijatufurahisha.
Na cha kushangaza ni kwamba mbunge wetu mwenyewe jana pia tulimfuata wakati hili zoezi lilipoanzishwa, lakini alijificha, hakutaka kuongea na sisi wananchi wake. Kwa hiyo tunataka kujua kwamba ule ukweli wa hili jambo umeanzia wapi na sisi tunapotolewa hapa ni wapi tuelekee. Yeah.
Shukran sana. Na hali ndio hivyo kama ulivyosikia. Mzee, sogea karibu, labda tumalize na wewe. Tuanze na majina yako, tuelezee umeishi katika eneo la Gazi kwa muda gani na iwapo nyumba yako ni mojawapo ya zile ambazo zimevunjiwa.
Mimi naitwa Juma Betunda na ni mkaaji wa hapa Gazi. Nimeingia hapa mwaka 48 ndio nimeanza kukaa Gazi nikiwa mtoto sana mpaka nimekulia hapa hapa.
Kwa kifupi tu sababu ya muda.
Sasa tumefanya kazi kwa kampuni, imefilisika, imeondoka, imerudi, tumefanya. Kile cha ajabu ni kwamba sisi tu juzi tuliweka mkutano tukaambiwa kwamba watatafuta waliovamia shamba. Alafu akarudi mara ya pili tukauliza tena hiyo swala la kuvunja, wakatuambia hiyo itategemea
Naam, hivyo kwa kifupi nyumba yako ni mojawapo ambazo zile Naam, pole sana mzee, kwa sababu ya muda tu natumai tutakatizia pale.
zimevunjwa nyumba 5.
Ni kama ulivyosikia maoni kutoka kwa wenyeji na wakazi wa eneo la Gazi tu ambao wanasema wameshtushwa na ule ubomozi ambao umeanzia hii leo alfajiri, na kama unavyoona tu ni maafisa wa usalama katika upande wangu wa kulia ambao wamefika hapa kuhakikisha labda swala la ubomozi ile linatekelezwa, na wale ambao wakazi wa eneo hilo wanasema ni wahuni ambao wametumwa kutoka sehemu nyingine kuja kuendelea na ubomozi huo, wakisema kuwa wamepoteza vitu vingi vya thamani, na huku wanashangaa kuwa labda wakati huu wa mvua maisha yatakuwa vipi? Tobias Chanji, kaunti ya Kwale.
Asante sana Tobias Chanji huyo moja kwa moja akiripoti kutoka maeneo ya Gazi.